Oh, inakuaje? Mambo vipi? Karibu tena kwenye YouTube channel ya East Africa TV. I hope you good. Mimi hapa ni update wako, naitwa Shineda himself. I'm ready kupa update zote kuhusiana na habari za kiburudani ambazo zimetufikia siku hii ya leo. Kama umekuwa mfuatiliaji vizuri wa mitandao ya kijamii siku hii ya leo, kulikuwa na taarifa moja ambayo inamhusu Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba. Amezungumza mengi sana kwenye press yake hiyo na waandishi wa habari, hasa ni kitu ambacho kilichomtoa ndani ya klabu hiyo ya Simba. Manara amezungumza mengi ikiwemo hujuma ambazo alikuwa anafanyiwa na bosi mwenyewe Mo Dewji pamoja na CEO wa Barbara Gonzalez pamoja na chokochoko zingine ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake na baadhi ya viongozi wengine wa klabu hiyo ya Simba. Manara anasema ilifika hatua mpaka Mo Dewji alikuwa anachunguza simu yake, mienendo ya simu yake, watu anawasiliana nao na watu ambao ana hang nao. Sasa tukiachilia mbali hilo, star wa muziki Afrika na Tanzania Diamond Platnumz na yeye pia ametoa komenti yake kuhusiana na hili sakata ambalo limekuwa likiendelea baina ya Simba, Haji Manara na CEO Barbara. Kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Diamond Platnumz ameandika kuwa ukiacha upenzi wangu wa timu ya Simba ambayo kiukweli umetokana na ushawishi wako, lakini kama Mtanzania ninayependa maendeleo ya tasnia ya michezo, nimeumia kutokuwepo kwako tena Simba. Licha kuiongezea hamasa, ushawishi timu yetu ya Simba, lakini kupitia mbwembwe zako za usemaji, utani kwa Yanga na timu mbalimbali, ulifanya tasnia ya michezo kuchangamka zaidi, na hata ambao tulikuwa sio wafuatiliaji kandanda tukaanza kufuatilia, kuhudhuria na kwa namna moja au nyingine tasnia ya mpira wa miguu kuongezeka pato zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie heri yake siku moja haya yote yaishe na urejee tena kuwa msemaji wa Simba, kwa sababu kiukweli shabiki wa kweli wa Simba kuondoka kwako lazima kumuumize, maana thamani ya mchango wako Simba unafahamika. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kufungulia heri, akulinde na kuepushe na kila baya. Halafu mwisho akamtagi Haji Manara mwenyewe ili aweze kuona huu ujumbe. Baada ya komenti hiyo, Haji Manara naye pia akashuka pale chini akaandika thanks Mwamba, tuendelee kuisupport Simba yetu always. Diamond akamjibu tena akasema mnyama for life. Msanii mwingine aliyecomment kuhusiana na hichi alichokiandika Diamond Platnumz ni Wolper Stylish, msanii wa filamu Jacqueline Wolper akasema world, yani neno. Baba Levo naye akakomenti kwa utani akaandika welcome Yanga, alafu akaandika alama za makofi. Star mwingine aliyecomment ni Martin Kadinda akaandika with Manara we stand, akanyosha mikono juu. Mwingine ni Maarifa Big Think akaandika vichwa vya habari sasa, Simba atoa neno kuhusu kinachoendelea Simba. Any comment feel free, achia hapo chini kupitia YouTube channel ya East Africa TV. Mimi naitwa Shineda himself and I'm out kwa sasa.